Kupoteza mechi inaweza ikawa ni kawaida sana, lakini pale unapopoteza mechi mfululizo tena mara nyingi tena kwa kiwango ambacho hakiridhishi, hiyo inaweza ikawa ni topic, lakini haimaanishi kwamba wewe ni mbovu. Na mimi nitakuwa mtu wa mwisho kabisa kuamini Dar es Salaam Young Africans ni mbovu. Mimi nachoamini ni kwamba ni upepo mbaya ambao klabu ya Yanga inaupitia ndani ya hizi wiki kadhaa toka wameanza kufungwa na Azam, lakini pia kufungwa na Tabora United mpaka jana kuja kufungwa tena na Al Hilal Omdurman. Hizi zote ni mechi ambazo Yanga wanaweza wakazichukulia kama somo na kujua ni wapi wameteleza. Yanga ni timu bora sana. Yanga ni timu ambayo ina wachezaji wazuri, ina muundo mzuri, lakini haya yanayotokea tunaweza tukasema ni mapito tu ya kimpira, lakini si kwamba ukakaa uanze kusema eti klabu ya Yanga ni mbovu, haina wachezaji wazuri, wewe utakuwa sio mtu wa mpira. Kwa hiyo mimi naamini hizi ni mechi ambazo zitawafanya viongozi na benchi la ufundi lakini pia wachezaji watafakari ni wapi ambapo wanakosea. Nimesikia miundo mingi pale Yanga imebadilika. Pia wachezaji sasa hivi ni watu ambao wanatoka nyumbani, si kama zamani ambavyo walikuwa wanakaa pale Avic muda wote wakiwa kambini. Sasa hivi ni wachezaji ambao wanatoka nyumbani wanaenda kwenye mechi, kitu ambacho ni hatari sana, kwa sababu mchezaji unapomwachia huru atoke nyumbani, kuna vitu vingine ambavyo vinaendelea kufanyika ambavyo ni nje ya kimpira au ya mchezo. Yeye anaweza kawa anavifanya kama mazoea akiamini ni kawaida, lakini si kawaida. Starehe zikizidi kiwango kinapungua. Na ukiangalia wachezaji wengi wa Yanga ni kama wameflop, kwa sababu ni vitu vingi ambavyo vinaendelea nje ya kamera huko ambavyo wao wanavifanya wakiwa nyumbani, si vitu vya kiwanamichezo, lakini kwa sababu wao ni mastaa wanaweza wakavifanya, na hilo ndo linaweza likawa tatizo limeanzia hapo kwa wachezaji wa Yanga. Nani ambaye amjui Stephane Aziz Ki kiwango chake? Kwamba kwa sasa hivi Stephane Aziz Ki ameflop au kiwango chake kimeisha kutokana na kwamba umri wake. No, Stephane Aziz Ki bado ni kijana mdogo ambaye umri wake hajafikisha hata 30 plus, lakini ukiangalia kiwango chake day by day kinashuka. Hiyo yote ni kutokana na starehe ambazo wanazizidisha, ambavyo vitu vingine wanavifanya si vitu vya kimpira ambavyo vinapelekea wa flop. Lakini nani ambaye amjui Prince Mpumelelo Dube? Wote tunajua alikuwa Azam, amecheza misimu yote hiyo toka amesajiliwa au kuja hapa Tanzania, amefanya vizuri, ni striker mzuri ambaye anakufunga muda wote na anakufunga goli lolote, lakini by now ni mtu ambaye amekuwa muoga, amekuwa na wasiwasi sana mpira ukikaa mguuni. I don't know, labda ni pressure ambayo imemuingia ya kutokupata matokeo au kutokufunga muda mrefu sana, na mechi 10 sasa hivi kwenye ligi hana hata goli, na ambapo ilitegemewa yeye ndo striker ambaye angeongoza timu pale mbele. So hicho huenda kikawa ndo tatizo. So ni jinsi gani ambavyo viongozi wanaweza kachukua hii changamoto ya Prince Mpumelelo Dube na kuichukua kama in positive way na kuweza kumsaidia huyu kijana, kwa sababu inaonekana pressure imemuingia na pia imeenda kusababisha kitu kinachoitwa wasiwasi. Kwa maana sasa hivi hata akipata mpira anaona na wasiwasi. Kwa mfano mechi ya jana, mechi ambayo alipewa yeye ilipewa kwa jina lake Dube Day, lakini ilikuwa ni mechi ambayo itakiwa iwe na uamuzi, yeye afanye nini, na nafasi alizipata nzuri tu ambazo yeye angefanya maamuzi, lakini kutokana na kwamba wasiwasi umemuingia na hivi vitu vinamletea pressure, hajafunga muda mrefu, akawa anaanguka mara apoteze mpira ambao yeye yuko peke yake, ni jinsi gani ambavyo anaweza kaorganize, lakini alikuwa anafanya makosa mengi zaidi ya usahihi. So hicho pia ni tatizo ambalo lipo kwa wachezaji wa Yanga. So what viongozi wanatakiwa kukifanya juu ya huyu mchezaji ni kumkalisha chini, kumuita mwanasaikolojia akae naye, na ikiwezekana pia kocha amtoe kabisa kwenye programu zake, akae kwanza bench. Aidha ajitafakari ili arudi vizuri. Naamini baadaye akirudi uwanjani atakuwa ni mzuri zaidi ya alivyo. Wachezaji wapo wengi pale Yanga lakini wanashindwa kuaminika. Kwa mfano kuna Jean Baleke. Jean Baleke ni mchezaji mzuri sana ambaye mi naamini hata viongozi wenyewe huenda hawajawekea imani hiyo, lakini Kile ambacho kinatokea sasa hivi inabidi wamwamini Jean Baleke na wampe nafasi aweze kuanza kucheza, yasije akatokea yale yale ambayo yalishawatokeaga nyuma kipindi cha Makambo, lakini pia na Mayele. Wengi waliamini Makambo ndo atakuja kuwa mzuri kuliko Mayele, lakini kilichotokea wote midomo wazi. Makambo alipotea, Mayele ndo akachukua nafasi. Kwa hata Prince Mpumelelo Dube kuna namna ambavyo inabidi tuamini kwamba Prince huenda kuna vitu vinamsumbua au hayupo kwenye ubora ule ambao wengi walitarajia. Inabidi aaminiwe Jean Baleke ambaye anaweza kaja kuwa mkombozi kwa baadaye. Swala ni hilo. Cha kuwashauri Yanga waachane na mambo mengi. Sasa hivi inabidi warudi kwenye usahihi wa mpira na warudi wajue ni jinsi gani ambavyo wanaweza kafanya ili kuwatengeneza wachezaji wao warudi kwenye fomu nzuri.